Ijue vita ya Urusi dhidi ya Ukraine kwa kina zaidi. Ile hoja kuhusu Russia kuwa kana kwamba ni nchi landlocked kimkakati kwa jeshi na uchumi, naamini imeeleweka vyema. Nimeeleza vyema kabisa kwa vielelezo vya ramani. Kwa hiyo turejee pale kwa Yushchenko ambaye alikuwa ameweka nadhiri ya kuvunja Partition Treaty endapo ataukwaa uraisi. Twende namna hii kwa kujiuliza, huo mkataba una umuhimu gani hasa wa kipekee kwa nchi ya Urusi? Sitaki sana kueleza kuhusu historia ya Soviet Union mpaka kufikia kuvunjika kwake, maana hiyo itakuwa mada ndefu ndani ya mada yetu hii muhimu. Lakini nataka kugusia swala dogo tu hasa kuhusu siku za mwisho za Soviet Union na pindi ilipovunjika, nini hasa kilitokea mpaka kutuletea hii Partition Treaty. Ni kwamba moja ya kiungo muhimu cha jeshi la majini la Urusi ni vikosi vya majini tunavyovitambua kama Black Sea Fleet. Hivi ni vikosi vya majini, vyombo vya majini kama vile manuari, meli za kivita, nyambizi, mizinga na kuendelea, pamoja na kambi za askari wa majini zilizoko maeneo ya Bahari Nyeusi, Bahari ya Azov na Bahari ya Mediterania. Jambo moja muhimu sana nataka uweke kichwani ni ile nadharia ambayo tunakwenda nayo kwamba kimkakati Urusi hawana bahari. Hii nataka uiweke kichwani. Weka kumbukumbu kabisa kwamba Urusi hawana bahari. Sasa mwishoni mwa mwaka 1991 ambapo Soviet Union ilivunjika rasmi, moja vitendawili vikubwa vilikuwa ni nini itakuwa hatma ya Black Sea Fleet ambayo ilikuwa chini ya Soviet Union. Soviet Union ilipovunjika, wanajeshi wa maji wa vikosi vyote vya Black Sea Fleet wakafanya jambo la ajabu. Wanajeshi wote pamoja na vyombo vya kijeshi vya baharini ambavyo vilikuwa chini yao wakadefect kwenda Ukraine. Yaani kwamba awali jeshi lote lilikuwa chini ya Urusi, Soviet Union, lakini baada ya Soviet Union kuvunjika, wanajeshi hawa wa vikosi vya Black Sea wakachagua kwenda upande wa Ukraine, na mbaya zaidi wakasalimisha na manuari za kivita, mizinga, boti na silaha nyingine za majini zote kwa Ukraine. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba Urusi hii, Urusi ya sasa, baada ya kuvunjika kwa Soviet Union, akabakiwa akiwa ametetereka vibaya mno kijeshi, hasa majini. Kwanza hakuwa na mamlaka na eneo la kimkakati la majini kwa jeshi na uchumi, lakini pia navi yake ikawa imepata pigo kubwa kwa kupoteza kiungo muhimu zaidi, yaani hii Black Sea Fleet. Mwezi huo huo, nchi ya Ukraine kwa mara ya kwanza kaanzisha navi yake katika jeshi. Hapo kabla navi yote ilikuwa chini ya Soviet Union. Na katika navi hii mpya ambayo Ukraine walianzisha, wakajumuisha na hii Black Sea Fleet ambayo wanajeshi walisalimisha baada ya Soviet Union kuparaganyika. Nisisitize hapo kwamba usisahau, nikisema Black Sea Fleet tunamaanisha kwamba vikosi vya majini, vyombo vya majini kama vile manuari, meli za kivita, nyambizi, mizinga, pamoja na kambi za askari wa majini zilizoko maeneo ya Bahari Nyeusi, Bahari ya Azov na Bahari ya Mediterania. Kwa hiyo kitendo cha Ukraine kuchukua manuari, meli za kivita, nyambizi, mizinga, vifaa vingine vyote vya jeshi la majini ambavyo vilisalimishwa na askari, halafu wakaamua kuunda navi yao, kiliwauzi mno Urusi na punde mikwaruzano ikaanza. Wajua, eneo la mashariki ya Ukraine lina idadi kubwa mno ya watu wa asili ya Urusi, yaani ni kama vile unavyoizungumzia Kigoma na Kongo. Wako maelfu ya watu pale Kigoma ambao wana uraia wa kihalali kabisa wa Tanzania, lakini kwa asili wametokea Kongo. Kwa hivyo kitendo hiki cha Ukraine kujimilikisha navi yote peke yake kiliwaudhi baadhi ya wananchi, hasa wa eneo la mashariki ya Ukraine ambao walikuwa na asili ya Urusi. Hata hivyo, kukaanza kuzuka maandamano ya hapa na pale kupinga hatua hii ya Ukraine kujimilikisha navi yote peke yao. Vikazuka vikundi vya mavuguvugu ya kisiasa ambavyo baadaye vikaanza kubadilika na kuanza kuwa vikundi vya wanamgambo. Kulikuwa na kila dalili kwamba vikundi hivi vinaweza kumea na kuwa vikundi vya waasi ndani ya ardhi ya Ukraine na Urusi wasingelisita kufadhili waasi hao ili kudestabilize nchi ya Ukraine.
Kwa hivyo ikabidi Ukraine na Urusi wakae chini waone namna gani ambavyo wanaweza kupata suluhu kuhusu swala hili la Navy. Serikali hizi mbili, Ukraine na Urusi, walianza vikao vya usuluhishi wa migogoro. Vikao vya usuluhishi wa mgogoro huu mwaka 1993 mwezi Mei. Baada ya mfululizo wa vikao kwa miezi kadhaa, hawakufikia hatua yoyote ya kupata suluhisho la kudumu. Kwa hivyo ikabidi waweke makubaliano ya muda mfupi. Katika makubaliano haya, Urusi na Ukraine wakakubaliana kwamba kwa kuwa kuna dalili ya usuluhishi wa mgogoro wao kuchukua muda mrefu, pengine miaka kadhaa ijayo, bado watakuwa hawajapata suluhu ya kudumu. Hivyo basi, kwa muda huo ambao watakuwa wanatafuta suluhu, watashirikiana kwa kuunda navi ya pamoja. Yaani kwamba hii Black Sea Fleet ambayo Ukraine walikuwa wamejimilikisha na kuunda navi yao iwekwe kwenye namna ambayo itakuwa inamilikiwa na nchi zote mbili, Ukraine na Urusi kwa pamoja. Ndiyo kusema kwamba kwa upande wa vikosi vya Navy, Ukraine na Urusi wakakubaliana kwamba waunde Navy ya pamoja mpaka pale ambapo watakuwa wamefikia suluhu ya nini cha kufanya. Kwa hivyo wakakubaliana kwamba Navy hii itakuwa chini ya nchi zote hizi mbili kwa pamoja, na hata kamanda wa vikosi hivi atachaguliwa kwa joint order ya marais wote wawili, na Urusi na Ukraine. Mpango huu ulikuwa ni mwanana sana, japo aghalabu kwa muda mfupi na mwanzoni ulienda vyema kabisa. Kwa muda wa zaidi ya miaka mitatu, yani kuanzia mwaka 1992 mpaka katikati ya mwaka 1995, jambo ambalo halifahamiki kwa wengi ni kwamba nchi hizi zilikuwa na navi ya pamoja, bilateral command, na navi hii walikuwa wameipa jina la Soviet Navy. Usichanganye hili jina na lile jina la Navy enzi za Soviet Union. Muda huu tayari Soviet Union ilikuwa imeparanganyika miaka mingi iliyopita, lakini kwa kuwa walikuwa wameanzisha Navy kwa kuimiliki kwa pamoja, waliipa jina hili neutral ili lisiegemee upande wowote. Lakini baadaye kuna ukakasi ukaanza kuingia kwenye hii Navy. Kwanza, Admiral ambaye alikuwa amechaguliwa kwa kamanda wa hii Navy alikuwa ni Mrusi. Likaja kutokea kundi la wanajeshi wengi wa Ukraine ambao wakakataa kutii amri zake, wakidai kwamba hawamtambui kama kamanda wao, sababu wao ni wanajeshi wa Ukraine na wapo kwenye ardhi ya Ukraine, hawawezi kupokea amri kutoka kwake foreigner. Ilifika muda uadui kati ya makundi haya ulikuwa mkubwa kiasi kwamba kila siku kwenye meza za chakula na baa za jeshi kulikuwa na ngumi, wanajeshi wa kundi moja wakipigana na hilo kundi jingine. Kuna muda ilifika kama ni usiku, alafu wewe mwanajeshi wa hiyo Navy, mfano umetoka mahala na kwa bahati mbaya ukakutana na kundi la upande wa pili, basi utapokea kipigo mpaka kufa. Kifupi, baada ya hii miaka mitatu ya kuwa na bilateral command ya Navy, ilikuwa dhahiri kabisa kwamba haiwezi kuendelea kufanya kazi. Kwa hivyo ikabidi viongozi wa Urusi na viongozi wa Ukraine wakutane tena kutafuta suluhu. Baada ya majadiliano ya karibia mwaka mzima, hatimaye mwaka 1996 mwishoni wakafikia mwafaka. Wakakubaliana kwamba wavunje hii Navy ya pamoja na kila mmoja aunde Navy yake. Vile vyombo vya kijeshi vya majini, manuari, nyambizi, aircraft carriers, destroyers, cruisers, landing ship tanks na kadhalika, ambavyo Ukraine alivichukua baada ya Soviet Union kuvunjika, ikaamuliwa kwamba vyombo hivyo vya kijeshi vigawanywe baina yao Urusi na Ukraine. Sasa utajiuliza, wakishagawana hivyo vyombo na silaha nzito za majini, alafu Urusi anafanyaje wakati tumeshasema ni kama vile hana bahari? Ndipo hapo mataifa haya mawili yakafikia makubaliano maalum ya Ukraine kuruhusu Urusi kutumia pwani yake kuweka Navy kwa utaratibu maalum. Makubaliano haya yalikuwa katika namna ya kwamba Ukraine walikuwa wanawakodisha Urusi baadhi ya bandari zao na eneo la pwani kwa muda wa miaka 20. Keyword, wanawakodisha. Wakakubaliana kwamba mkataba huu utaanza mwaka 1997 na kuisha mwaka 2017, wakiamini kwamba kwa miaka hiyo 20 Urusi atakuwa amepata suluhu ya nini hasa afanye juu ya Navy yake. Sasa haya makubaliano ya kugawana vifaa na silaha za majini Pamoja na Ukraine kumkodisha Urusi bandari zake kadhaa na eneo la pwani ili Urusi waweze kuweka navy, ndiyo panaitwa Partition Treaty. Kwa hivyo Ukraine akamkodisha Urusi bandari kadhaa na eneo kubwa la pwani pale Black Sea. Bandari kubwa zaidi ipo kwenye jimbo la Crimea, ipo kwenye mji wa pwani unaitwa Sevastopol. Ni pale ambapo mara ya mwisho nilichora mstari kwenye ramani na kuandika alama B. Ajabu kabisa, Ukraine akamkodisha Urusi pia eneo lote hili la pwani ya Sevastopol. Kwa hivyo hii ndiyo Partition Treaty kati ya Ukraine na Urusi, na huu ndio mkataba ambao Yushchenko alikuwa anasema kwamba kama akichaguliwa kuwa rais wa Ukraine atauvunja. Nadhani unaweza kuelewa ni kiasi gani alikuwa amegusia suala nyeti mno, sababu kama akivunja huo mkataba, maana yake ni kwamba alikuwa anairejesha Urusi kwenye kigagaziko cha kutokuwa na nevi, kitu ambacho ni hatari mno kwa taifa kubwa kama Urusi. Naamini hapo tumeelewana vyema. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Shukran kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Asante.